Tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili TV Al Haajar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dada yenu Ustadha Hafsa Diko, Markaz Ulumuddin Athi River. Siku ya leo kina dada zangu katika Uislamu, nasaha yangu tujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-ummul madrasa, mama ni chuo. In a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiba, ikiwa utamkuza vizuri ukampa malezi bora, basi utakuwa sio yule mtoto tu wa kike, ila ni mujtamaa kwa ujumla. Kina mama, nawakumbusheni huku nikijikumbusha nafsi yangu, sisi tuna majukumu makubwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wameipata dini na dunia. Ingawa tumeipa dunia kipaumbele, lakini amri ya kwanza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kusoma. Tuhakikishe watoto wetu tumewasomesha mambo ya dini, waweze kufahamu misingi yao na mipaka yao katika dini. Wanapotoka pale nje hawatoweza kupotezwa. Kwa nini? Tumekuwa na changamoto sana kina mama, binti zetu wanapokuwa wakubwa hawawezi tena kuambilika au kurekebika. Tunakosea wapi sisi kina mama? Ni kwa sababu toka wakiwa umri mdogo hatuchezi mchezo wetu unaostahiki. Tunaona kwamba akishatoka kwenda madrasa au ameenda skuli atalelewa na atafundishwa, lakini ni jukumu lako kama mama, ikiwa unaifahamu dini yako, utaweza kukaa chini na mtoto wako kumwelezea yaliyo sawa na yasiyo sawa, ukaweza kumbainishia jambo ambalo kwamba litakuwa na umuhimu kwake yeye fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo nasaha yangu kina mama ni sisi kuchukua majukumu yetu, sio kuachia tu walimu kuwalea, lakini sisi tuna majukumu makubwa zaidi. Isitoshe, ndani ya majumba yetu tukimweka Mungu kama vile alivyosema hajatuumba kwa lingine ila ni ibada, msingi wa dini inaanza na sisi kina mama. Swala ikisaliwa ndani ya nyumba, ibada zingine zote kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul baitu alladhi yudhkaru Allaha fihi wal baitu la yudhkaru Allaha fihi mathalul hayyi wal mayyit, mfano wa nyumba ambayo kwamba anatajwa Mwenyezi Mungu ndani yake na nyumba asotajwa Mwenyezi Mungu ndani yake ina tofauti kubwa. Basi kaburi ndani yake wanapatikana maiti, na nyumba iliyo na uhai ni lazima Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kudhukuriwa. Tusiposimama sisi kina mama kuielewa dini yetu, kuisoma dini yetu, kufahamu majukumu yetu, hatuwezi kusimamisha dini ndani ya majumba yetu. Isije ikafikia wakati waume zetu wataondoka, haitaondoka jeneza moja ndani ya majumba yetu, lakini itaondolewa jeneza mbili, jeneza ya dini na jeneza ya yule baba wa nyumba. Bimaana dini ndani ya ile nyumba ishakufa. Lakini tukisimama sisi tukajifundisha dini yetu na tukawalea watoto wetu katika misingi ya dini, Qur'ani ikasomwa ndani ya nyumba, tusichukue tu kwamba sisi tumezaliwa ni Waislamu inatosha, au sisi tumesilimu kwa hivyo tuna tiketi ya kuona kwamba si lazima tusome au tufanye bidii ndani ya nyumba. La, ni wajibu wetu. Ibada haiwezekani bila ilmu. Lazima tupate elimu tuweze kuisimamisha ibada. Na ibada zenyewe ni tuanze ndani ya majumba yetu kuhakikisha Mwenyezi Mungu yupo. Qur'ani na sala ndio mawasiliano baina ya mja na Allah. Ikiwa sisi tutachukulia kwamba nilisoma madrasa kitambo, kwa sasa si muhimu kusoma Qur'ani, basi tumekosea. Lazima tuhiishe hiyo Qur'ani ndani ya nyumba, na si kwa kusoma tu, pia tukafanya bidii kujua Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Hatutapata pengine ila kwa kusoma tafsirul Qur'an. Tufanye bidii kuifahamu Qur'ani. Tukifahamu Qur'ani, tutajua Mwenyezi Mungu anatuamrisha nini, anatukataza nini. Tutajua yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amebainisha ndani ya Qur'ani ya halali, yale ambayo amebainisha ni ya haramu, na pia yale ambayo kwamba ni mambo ya kuchanganya, kwa sababu bainahuma umurul mushtabihat, mambo yenye kuchanganya tutaweza kujua. Kwa hivyo nasaha ni tufanye bidii kuijua dini yetu, tuisome dini yetu na tuifanyie kazi ndani ya majumba. Watoto wataweza kuenukia katika familia au mujtama ambayo kwamba inamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nasaha fupi kwa leo. Baadaye tukutane tena.
Ni TV.
Ya jamii sana tuitazameni, hakika tutafurahi sana tuitazameni, hakika tutafurahi. TV bora ya maadili inayo.